Hii ndizi ishapea, lakini leo siikati. Nataka nje nikate kesho nkikere kijiji, kwa sababu nataka niiunge kwa viungo vya pilau na utumbo wa kianga.
Katimau. Salamu aleikum.
Wafanya nini shambani mwangu we?
Amie napita tunarudi chuma vitunguu pale.
Warudi chuma vitunguu shambani mo? Ondo mniharibia nyie.
Havyoota shambani mwangu, lakini asili na asili wazee wetu watuambia vitu kama hivi si lazima vipandwe, maji yote yatumo maporini.
Mbona haziota mwilini mo? Haya, ondoka.
Mesi muharibifu huo.
Ondoka. Washinda maporini tu kumkakaji bwa.
Hiyo. Yo.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Haya, habari za hapa?
Nzuri.
Haya, wapikani?
Kule napika rangi ya ukili.
Ah, ukisema ngapi kauji. Sasa mke wangu leo nataka tupike ndizi. Ndizi mimi hivi sasa naenda sokoni nikatafute ngaa dagaa au utakachokipata. Weigue, mimi natoka.
Ha basi tutapika ndizi tupu, hujaleta hata vihogo?
Ah, mke wangu mhogo ule nakwambia mizizi kama hiki kidole. Angali ungelikuwa unene kama hivi vidole vitatu ungelikuwa haijambo. Lakini kwa hilo usiwe na wasiwasi nalo. Hapo sokoni kena kiuona tutakuja nao.
Basi haya. Usichelewe, mimi nataka niimenye sasa hivi.
Haya.
Na ujitahidi hivyo vihogo uje navyo. Maana wanijua mimi kwa nsambuja.
Mwalimu kumpanda miwe niwe ni mitupu.
Ah, hatari hivyo. Makunde kashani husudi.
Kwani
Ndizi kashaiba.
sasa una uhakika?
Makunde mpekeye aliyepita jana hapa nalima akanisikia kwamba kesho ndizi hii najaikata, kanaona iwa yeye. Akijua mie hii nkija nkipika kwa utumbo tafaidi tanenepa wana choyo.
Ama kweli leo ndio naamini kuwa muda mwingine yule anayeibiwa ndiye anayebeba jukumu kubwa zaidi kuliko mwibaji.
Kwa nini
Ehe, kwa sababu uweze ukamzania mtu kuwa ndiye aliyekuibia ikawa si yeye.
aliyeniibia ndizi yangu Makunde? Hakuna mwingine. Jana hapa akapita namuuliza afanya nini shambani mwangu, ati nakuja chuma vitunguu vinaota mwilini mwe. Makunde ndiye mwizi wangu.
Mie siwezi kwambia kuwa aliyekuibia ni nani, lakini mie wakati na kuja kubondeni kugeuza ng'ombe wangu dakika 10 hazizidi kabla ya kukutana na we, na nkutanze mwenye kanjitwika bonge la bokoboko mgomba kama ukwani usibokoboko huu bokoboko nyeusi kanjitwisa.
Ndio. Ndio.
Sasa yawezekana ikawa
Dongo usimalize maneno. Mie niacha.
Sasa wenda wapi? Ha? Imame hati bokoboko ndizi hata ikipata mpishi na mpishi mame Hamisi mke wa mwenye mpegu. Leo ilikuwa atakatutia moto. Wewe toka kule wanisifia kununua utumbo kianga.
Ndizi usijemenya hiyo. Mwambie mumeo akutafutie ndizi uje upike. Hii sio.
Wewe Mau, lakini una akili?
Sina akili, ndizi yangu naichukua.
Watoka utokako huko ngongoni uje chukua ndizi yangu kulikoni? Nakuuliza kulikoni, usitolee vizuri vya machoni zinataka uirudishe.
Ndizi na shilingi 10,000.
Mimi sijawahi kuona ndizi ya bokoboko kwa shilingi 10,000 hata siku moja.
Yaonesha kwa siku tujanunua ndizi karibu wewe.
Sikia.
Naam.
Hebu niambie bei ya kuuza.
Nipa shilingi 5,000.
Naichukua tu kwa sababu kula nyumbani nina muhogo.
Nishafanya makosa makubwa sana leo.
Mbona sielewi leo sasa? Makosa namna gani?
Ndizi hii ni yangu. Yule kaniibia ndizi yangu. Sasa mimi nakwenda ichukua bure. Ndizi nguo Mwinyi kamwachia mkewe aimenye, mimi nakwenda ichukua. Na mie hii siipiki tena. Nipa pesa nikuuzie.
Sasa yule jamaa alitaka kuniuzia ndizi. Wewe unaniambia nikupe pesa uniuzie ndizi.
Yule ni mwivi, ndio maana akakimbia aliponiona, akanikatia ndizi yangu kwenye mgomba. Hii hasa ndio ndizi yangu. Wewe kama una pesa nipa.
Unajua mimi naye tukubaliana shilingi ngapi yule? 5,000.
We hata kama ni shilingi 2.
5,000.
Haya. Mbona kumpua kama dau. Daga hili. Leo tukijaliwa ni Mwenyezi Mungu. Kama ndizi hujaitia nazi, nataka hili daga ulipwaze kidogo. Likishapwaga tu kidogo nataka ulitile mule dishini pamoja na supuye unikoroge, kwa sababu leo nataka nikumbuke nyumbani kojani.
Ndizi ipi na mijicho kashaichukua?
Hii ndizi ya bokoboko.
Sikiliza nikwambie. Hapo bwana mkubwa ukankuja kansema kama muumeo sijui ana mimba changa sijui kama mia wewe mwenye mimba changa wewe akutafutie ndizi. Ile ndizi kuna iba.
Ha?
Ina maana siku hizi atakwambia kushakuwa mwizi wewe. Tena mwizi wa ndizi. Maana ni bora ungeniletea hivyo vihogo semavyo mvidole tu hivi. Mie ningerizika. Lakini uniletea ndizi ya kuiba. Mtu mzima hapo ulipo saba na akili wajizalilisha wewe. Tena sikujizalilisha, wajizalilisha wewe, nizalilisha na mie.
Ni afadhali mke wangu ungelinichoma kisu cha moyo nikafa. Asante Maulidi. Ah! Atosha.
Bwana wewe. Kama ile ndizi ndio ishafeli, katafute kitu chingine tuje tupike. Tutakadunduma hivi hivi tu.
Mke wangu, mie sina jambo. Na ndiyo nikaamua nende bondeni nikaikate ile ndizi. Na ndizi baada ya kuja hapa kantokea yule Mungu ana majicho yule. Asema kama ndizi ni yakwe na kanaichukua. Me hakiba niliyokuwa nayo ni ile shilingi 2,000 ninokwenda tafutia daga. Sasa kinachobakia mke wangu leo, nenda ukalipwaze lile daga, tutakula daga, tutakunywa na maji, siku ishapita.
Dagaa. Haba siona nkijia hicho we.
Sikijua lakini mke wangu, sio takuanga tushapata shinda ya mimba.
Hodi.
Karibu.
Mzee Mwinyi, nisamehe sana. Nakufanya makosa makubwa sana. Kukuzalilisha weye, familia na hata nyumba yako kwa ujumla. Hii ndizi mesi yangu.
Na mie hii ndizi si yangu, kwa sababu hii ndizi kama ni yangu usingekuja ichukua. Kwa hivyo hii si yangu, chukua.
Mie kilichonifanya hivi Mzee Mwinyi, jana nilikwenda shambani kwangu. Nilipofika wakati nalima nataka ondoka, nikaikuta ndizi yangu kama hii kwenye mgomba. Asema hii ndizi shapea, lakini leo siikati.
Nataka nje nikate kesho mwenyewe nkikere kijiji, maana nataka je niunge kwa viungo vya pilau. Sasa asubuhi naamka nda shamba naikuta ngomba watojo utongo, ndizi haipo. Basi akatokea muungwana mmoja akanambia, mie sikwambii kama ndizi aleiba ni Mwinyi, lakini mie kanipita na ndizi ya ngomba kama huu. Ndipo nilipoondoka mie kwa jaziba, haja hankuta huyu mama atakaimenya, hantolea maneno afezuli na nilikosea, mama nisamehe. Kwa hiyo nilichokifanya hichi unisamehe sana.
Sasa Mau, sijapata pokuzalilishwa katika maisha yangu kama unavyonizalilisha wewe leo. Sijapata pokuiba hata siku moja. Mie afadhali binadamu mwenzangu humwibia mawazo, kwa sababu mtu wowote unapomwibia mawazo, ukichukua wazo lake ukilifanyia kazi unafaidika. Sina haja mie kama nikakuibia ndizi, nkaibe ndizi ili nini? Eh? Mie ni masikini, lakini umasikini wangu na uweza.
Ni kweli, lakini siku zote tuambiwa muungwana wa kweli ni yule afanyaye kosa akalijua kosale na akaweza kutubia. Sasa yote haya niliyoyafanya ni makosa nayajua, ndiyo maana nikaja hapa kwa ajili ya kutubu. Unisamehe sana.
Kama kushakubali kosa, mie ninakusamehe, lakini mara ya pili Maulidi, usifanye kama hivi. Unapolisikia jambo au unapoliona jambo, kwanza lifanyie uchunguzi mpaka utalijua, je, ni ukweli ama si ukweli. Lakini unapolivamia tu kama hivi, mwenzi wa mpaka matope kwa jamii hii. Mimi hivi sasa tu wote wasema ni mwizi. Eh? Je, utanisafishaje kwa watu? Mimi nishakusamehe, lakini mara ya pili hili usilizoee wala usilirudie. Chunguza kwanza ndivyo ulifanye.
Kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho, fumbua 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 kwa akili yako, chambua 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 hata mbavu zako, utafute pa kuzitia na mboni zako, ondoa kabisa pazia.